Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa kutokea visiwani Zanzibar leo hii ni kuhusu uteuzi wa mawaziri watatu hivi, miongoni mwao wawili wakitoka chama cha ACT Wazalendo. Kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya vifungu vya 42, 43 ibara ndogo ya kwanza na ya pili na ya 44 vya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa mawaziri kama ifuatavyo. Dkt. Saada Mkuya Salum ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Mbili, Bwana Omari Saidi Shaban ameteuliwa kuwa waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda. Tatu, Bwana Nasor Ahmed Mazrui ameteuliwa kuwa waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 3 Machi 2021. Aidha, wateuliwa wote wanatarajiwa kuwa wataapishwa kesho Alhamisi tarehe 4 Machi 2021 saa 4 asubuhi. Mheshimiwa Rais pia atamwapisha ndugu Salum Yusuf Ali, kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar ZRB, ambaye aliteuliwa tarehe 10 Februari 2021. Taarifa hii imetolewa na mhandisi Zena A. Saidi, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, leo tarehe 3 Machi 2021. Itakumbukwa pia jana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alimwapisha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, huyu anaitwa Othman Masud Othman Sharif, baada ya ambaye anaziba nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alifariki dunia mapema mwezi uliopita. Na mara baada ya kuapishwa basi Othman Masud Othman alipata nafasi ya kuzungumza mambo kadha wa kadha, yakiwamo wale wanaomsema labda pengine uwezo wake ni mdogo kiutendaji. Tumpe nafasi.
Zanzibar inahitaji kuwa ilipostahiki kuwa, sio hapa ilipo, na kuwa ilipokuwa, nadhani tuna fursa kubwa sana ya kufanya hivyo kama kutakuwa na mashirikiano, kutakuwa na uongozi uliokuwa bora. Sasa nadhani fursa hii iliyopo sasa hivi ni ya aina ya pekee yake ya kuweza kuichukua Zanzibar kuelekea kule iliko inakostahili kwa kweli.
Pale ambapo inastahiki kufika. Kwa Wazanzibar labda wanaweza kuwa wanaelewa hili. Unasikilizwa na watu kutoka Kongo, unasikilizwa na watu kutoka Burundi na kwingineko Tanzania bara. Wapi ambapo Zanzibar mnataka iwe?
Zanzibar kwa mazingira yake, kusema kweli, hapastahiki kuwa na watu wenye umaskini wa kiasi ambacho pengine Zanzibar ipo sasa hivi. Ukitizama kiwango cha umaskini ni kikubwa sana, lakini ukitizama na fursa ziliyopo Zanzibar na umaskini uliopo haulingani hata kidogo. Watu wa Zanzibar pia wanastahiki kuwa wajione mtu na amani kweli, yuko katika nchi yake ana amani, asiwe na wasiwasi wa kwamba iko siku hata kama hana kosa pengine akapata matatizo wakati hana kosa lolote. Kwa hiyo wanastahili kuwa na amani, wanastahili kuwa na maendeleo. Lakini na pili, ukiwatazama kwa mfano watu wengi ambao ni maofisa, ni wafanyabiashara, wengi maisha yao hayalingani na ile nafasi walionayo. Lakini pia kuipeleka kwa maana ya kwamba Zanzibar ina fursa ya kupiga hatua kwenye upande wa miundombinu, ina fursa ya kupiga hatua kwa upande wa huduma za afya zilivyo sasa hivi hazilingani na hali ambavyo inawezekana kufanyika, lakini hata kwa upande wa elimu vile vile, kwa upande wa kijamii vile vile, katika nyanja nyingi, tizama hali za kina mama hasa vijijini, hali za watu kwa ujumla, ukitizama afya za watoto, kuna mambo mengi ambayo yanastahiki kusema kweli kupiga hatua kuliko yalivyo sasa hivi, na fursa ya kupiga na uwezekano wa kupiga hatua upo.
Umetaja mengi hapa ya kushughulikiwa na umesema haukuwaza hata mara moja kama unaweza kuja kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Sasa umekuwa, na bila shaka wakati huu unafikiri kipi hasa unasema pale unapokaa katika kiti cha umakamu wa rais unaanza nacho kipi kipaumbele chako?
Kipaumbele changu ni kumsaidia rais kuweza kwanza kujenga Zanzibar moja, kwa sababu bila ya Zanzibar moja Ni lazima tukubali tusahau katika maendeleo. Lakini la pili, ameanzisha hatua nyingi ambazo kusema kweli zinatoa matumaini. Kwa hivyo ni kumsaidia katika pia mapambano dhidi ya rushwa, na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kusema kweli yanahitaji mambo kadhaa ambayo nadhani nao uwezo, nilipata fursa ya kutumikia na kujenga uwezo wa kuweza kumsaidia, lakini na pia katika kujenga misingi imara zaidi ya kuendesha taasisi za serikali ikaweza kufanya vizuri zaidi katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini na pia katika kuweka misingi imara katika hasa sekta ya sheria ili ikaweza kutumikia uchumi na uwekezaji ambao kwa upeo wa rais anakusudia kuanzisha. Kwa hivyo na pia kuvutia uwekezaji. Tunao fursa nyingi za uwekezaji, lakini nadhani kunahitajika mbinu bora zaidi za kuwavutia wawekezaji, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha katika mambo ambayo mara nyingi yanawapa shida wanapokuja hapa kutaka kuwekeza. Kwa mfano katika masuala ya ardhi, kupata vibali.
Changamoto zilizopo mbele yako ni kuimarisha umoja wa kitaifa na maridhiano. Unaanzia wapi au utaanzaje?
Ni kusimama katika ile iliyoanzishwa. Msingi ule ukiuharibu, hapo utakuwa umewarudisha wananchi nyuma sana. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwanza kubaki na kusimama katika msingi ule na kusaidia sasa kujenga misingi, kujenga jengo linalostahiki juu ya msingi ule, na ni lile lile la kuwafanya watu waelewe kwamba umuhimu wa maridhiano. Lakini maridhiano haya mara nyingi yametetereka kwa sababu ya kukosekana kwa taasisi au mifumo ya serikali ya taasisi na kiuwajibikaji. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ni muhimu kuijenga ili kuimarisha maridhiano, lakini na pia kuweka mikakati mahsusi ya umoja wa kitaifa na maridhiano katika nchi yetu, badala ya kudokoa dokoa au kushikilia tu njiani kwamba labda hili labda hili. Ni vizuri kuwa na roadmap ambayo itasema kwamba roadmap hii ndio tutakayoitumia kuweza kujenga hii misingi mizuri ambayo viongozi wetu hawa wawili waliijenga.
Unadhani kwa nini sasa ukawa wewe miongoni mwa vigogo wa siasa wa ACT Wazalendo na wengine wanahisi kama haukuwa katika mapambano ya wazi na mstari wa mbele katika siasa za majukwani hasa Zanzibar? Hebu watoe wasiwasi wale wanaofuatilia siasa za Zanzibar.
Kuna michakato mbalimbali, kuna hatua mbalimbali, kuna washiriki mbalimbali. Kuna ambao katika michakato hii wanaonekana kwa rahisi, kuna ambao si rahisi kuonekana, lakini mwisho wa siku ni madhumuni ni yale yale. Wanadhani wenzangu wamezingatia kwamba tunachotafuta ni mtu ambaye anafahamu kwanza malengo ya chama katika hilo, lakini la pili ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha, ana weledi, lakini na pia ana uwezo wa kufanya kazi na watu mbalimbali.
Gilly Bonny Online TV.
Nadhani kitu cha msingi ni kicho ninavyodhani mimi, lakini walioteua wanaweza kulieleza vizuri zaidi kwa nini mkapendekeza yeye na sio mimi, lakini ninavyofikiria mimi kwamba walichozingatia na wao walikuwa na vigezo vyao walivyozingatia, na hawakusema tu lazima mtu awe wa majukwani, kwa sababu hizi ni sehemu ya michakato ya shughuli za chama katika nini mbalimbali.
Kulikuwa na wasiwasi kwamba labda jina lako halitapitishwa serikalini, Ikulu ya Zanzibar na mengineo kama hayo. Wewe ulikuwemo katika wasiwasi huo?
Mimi sikuwa na sababu ya kuwa na wasiwasi huo, kwa sababu kutokupitishwa ni kwamba kuna ila au kuna kasoro ama ya kisheria ama ya kiutaratibu. Sasa sikumbuki mimi kwamba na ila ya kisheria au na kasoro ya kiutaratibu. Kwa hivyo sikuwa na wasiwasi huo hata kidogo, kusema kweli.
Pamoja na kwamba wewe mara zote umeonekana ukizungumza kwa utaratibu sana, na wanasema ni mtu mpole, na kingine wanasema kwamba una misimamo mikali, na hili ndilo lilikuwa linazusha wasiwasi.
Sasa hizo ni tafsiri. Unajua unaweza ukafanya kitu ila mtu akatafsiri vya kwake. Wengine anasema msimamo mgumu, lakini mimi sijawahi kuwa na msimamo mgumu, na ndio maana nimeweza kufanya kazi na watu wa kada mbalimbali, Nimeweza kufanya kazi na katika mazingira ambayo yalihitaji kuwavuta watu pamoja, kuelewana nao pamoja, lakini pengine watu wazingatie tu, ni kama vile unavyokuwa mwanajeshi na ukawa wewe pengine ni jenerali, kipimo chako ni katika ule wakati mgumu wa kazi yako. Pale ndio unapotakiwa uonekane kwamba kweli umefuata miko na maadili ya kazi yako, sio kitu kingine. Sasa hiyo si misimamo migumu, ndio inayotakiwa kwamba ukweli kusema, lakini ukweli huu unaweza ukakataliwa. Sasa hiyo si tena si msimamo mgumu.
Heba na uwezo mkubwa alivyokuwa navyo mwanasiasa Maalim Seif, wewe unavaa viatu vyake kwa wakati huu, una wasiwasi?
Kusema kweli, kwanza tukubaliane kwamba hawezi hatozaliwa tena Maalim Seif, hata kama ana pacha wake. Mimi siendi kumreplace Maalim Seif, naenda kusimamia ile misingi ambayo mzee wetu huyu kwa kushirikiana na rais wetu wameianzisha, na naamini katika hilo nalo. Katika mengine ya Maalim Seif, pengine nikitaka kuwa kama Maalim Seif hilo haitowezekana, na hakuna nadhani ambaye anaweza akafikia au akawa kama Maalim Seif, hilo halitotokezea. Lakini naamini uwezo wa kusimamia na kuyajenga kwenye ile misingi ambayo ameianzisha. Sina wasiwasi na dhamira yangu wala uwezo wangu wala weledi wangu katika jamii.
Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa rais wa kwanza mpya wa Zanzibar, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinaga Ubaga.
Asante sana.
Na mimi ni Sudi Mnette.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.